Assalamu alaikum Watanzania, kupitia kwenu wanahabari, niwaachie clip hii baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa maelezo mengine leo ambayo ni faraja kwetu sisi wadau na wafuasi wa mchezo murua kabisa wa kandanda duniani, lakini nikisema kama msemaji wa mabingwa wa ligi ya Tanzania, bingwa ambaye anaongoza ligi hii hivi sasa kwa points nyingi. Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake, kwa maelekezo yake. Kwa kweli hili kwetu sisi hususan wana Msimbazi limetufariji sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu TFF ilikuwa iko katika kona mbaya ya safari hii. Kwa misingi ya Utanzania wetu ilikuwa imekaa kwenye kona mbaya, hata kama hawajasema. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku kama ligi za nchi nyingine zishaanza, hususan za Europa kama Bundesliga ambayo imeanza jana, maana yake UEFA itachezwa, maana yake CAF, shirikisho la soka barani Afrika, nalo mwakani, yani msimu ujao, kalenda yake itaendelea. Means ni kwamba lazima wawakilishi wa nchi wapatikane. Hiyo ndio kona mbaya ninayoizungumza ambayo TFF walikuwa nayo. Nani wangempeleka? Nani wamteue? Bila shaka yoyote angeteuliwa aidha anayeongoza ligi kama baadhi ya nchi zilizofanya, au bingwa wa msimu uliokwisha kama baadhi ya nchi zilizofanya, ambao bila shaka ni Simba ndio inaongoza ligi tena kwa points nyingi sana, lakini ndio bingwa wa msimu uliokwisha. Hiyo ndio kona mbaya ambayo TFF wengekumbana nayo safari hii. Lakini Mungu si Athumani. Kiongozi mkuu wa nchi ameagiza michezo irejeshwe na amesema katika siku chache, wiki chache tu zijazo, ataruhusu michezo na kufungua shule na vyuo. Hili ni jambo ambalo sisi kwetu Simba limetufariji sana. Ukiacha ile ladha ya mchezo wenyewe wa mpira na ushindani wa ligi kuu, lakini hii itatuondolea yale maneno ya kwamba tulipewa ubingwa, tulipewa, si tulifanya hiki, hayatakuwepo tena. Tutacheza mpira uwanjani. Mnajua Watanzania na wanahabari tunahitaji points chache mno ili kuwa mabingwa, ambao obvious tutauchukua. Hakuna ambaye anahoji hilo jambo. Kwa hiyo sisi kwa hili lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, tumpongeze, na tunaamini huyu ni rais mwenye maono aliyesema hili la ligi na kurudishwa muda mrefu nyuma, na akaziagiza mamlaka zimshauri, na bila shaka labda wamempa ushauri ambao sasa anaona yakini kabisa kwamba ligi inatakiwa ianze hivi karibuni. Narudia kuwaomba Watanzania wenzangu na wanasimba, kauli hii ya rais haina maana precautions tusichukue, tahadhari tusichukue, hapana. Ligi hata ikirudi kutakuwa na maelekezo namna ambavyo tutakuwa tunakwenda, au wachezaji au maafisa, jinsi ya kuchukua tahadhari na gonjwa hili. Isitafsirike kwamba kwa hotuba leo ya rais anasema tahadhari, hapana. Nadhani baadhi ya watu wanajaribu kupotosha potosha. Niwaombe wadau wa mpira, tusimwangushe rais wetu. Ameruhusu hili jambo, basi itakapoanza ligi zile tahadhari zitakazotolewa na wataalamu wetu TFF, baraza, wizara ya michezo, wizara ya afya, tuzizingatie ili lisije likatokea tatizo tena kwa nchi yetu. Shukran sana Mheshimiwa Rais, asanteni sana wanahabari. Simba insha Allah imebaki muda mchache kukabidhiwa kombe, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais ndiye aliagiza ligi irudi, hatuna ubaya wala si dhambi, ukizingatia kombe hili la tatu mfululizo, maana yake ni letu. Yaani TFF hawatataka kombe tena, ni mali yetu.
Tutampelekea hata Mheshimiwa Rais, ikimpendeza akae nalo, ikibidi likae Ikulu, na akiona vipi likae Magogoni. Si mbaya, si mbaya wala si dhambi. Kumbe hili ni la Simba na Simba tumelichukua moja kwa moja. Kumpa tunu hii rais wetu tunapungukiwa nini sisi? Kwa hiyo nawaomba sana, na nitaomba viongozi, nitamuomba CEO apeleke pendekezo kwenye bodi, ikimpendeza rais akae nalo ili kombe liwe kumbukumbu, kwa sababu yeye ndio amerejesha hii ligi. Bila hivyo hapa kungekuwa na mkanganyiko mkubwa hapa kama baadhi ya nchi zilivyo. Sasa lazima umpe zawadi. Zawadi gani zaidi ya kikombe ambacho sisi tunakichukua moja kwa moja? Sisi tuna vingine vingi mule, tuna makombe 54 kabatini. Kumpa ili moja rais wetu tuta shida gani? Shukrani.